Nataka nikutajie njia tano tu ambazo zitakusaidia kwenda kupunguza au kupunguza gesi tumboni mwako. Jambo la kwanza, jitahidi kula polepole, kula kawaida, usile haraka haraka kama unakimbizwa, unaruhusu hewa kuingia tumboni. Pia jitahidi kuondoa ile hali ya kula huku unaongea, kwa sababu pia unaruhusu hewa kuingia tumboni na kwenda kusababisha kiwango cha gesi kuongezeka. Lakini pia anza kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji mengi, kwa sababu maji pia yanasaidia kwenda kubalance na kuweka sawa kiwango cha mle tumboni cha gesi ambayo wakati fulani inaweza ikawa imezidi. Lakini pia fanya mazoezi mara kwa mara, mazoezi madogo madogo, sio kufanya mazoezi mazito. Haiwezekani unamaliza mwezi uje kufanya mazoezi hata kidogo, hiyo ni changamoto. Lakini pia tumia probiotics, vyakula vyenye bakteria wazuri tumboni kama maziwa, unaweza kutumia cabbage, viko vingi sana. Ingia mtandaoni kwenye Google utakuta vyakula vingi sana vyenye probiotics, vitasaidia kwenda kupunguza kiwango chako cha asidi